Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Chukua gari, gari kuna kibao. Nitaenda nitaenda.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulitoa tangazo mwanzoni na tunaendelea kutoa tangazo hilo. Alhamdulillah, ndani msikiti umejaa sasa hivi, na nawaona watu pale wamekaa wengi sana, mashallah, kwenye mlango, nafasi iko juu. Ghorofa ya kwanza, nafasi iko juu rooftop. Tumetandika busati safi. Kwa hiyo tunakuombeni mlioko hapo mlangoni, msione taabu kabisa, ni ibada. Pandeni ghorofa ya kwanza kama imejaa upande ya juu. Walioko mlangoni wakuoneni pale, chukua jitihada ya kupanda juu ghorofa ya kwanza, kama imejaa panda juu kabisa, kuna nafasi nzuri ya kutosha. Tumetandika busati mapya kwa ajili ya kusiri nguo zetu zisiharibike. Tafadhali inshallah.
Tunasubiri hati akiingia inshallah, tunaanza shughuli yetu kama tulivyotangaza saa 1:30, tumebakiwa dakika 5 inshallah. Asante. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha
إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mpigia simu sasa hivi wanasema wako wengi na mafeni hayafanyi kazi, inaonyesha laini ya juu kwa kina mama imeharibika. Ni tatizo liko nje ya uwezo wetu sasa hivi. Kwa hiyo tunakuombeni kina mama, ikiwa mmejaa sana, pandeni juu vile vile na nyinyi mtakaa nyuma. Kama kuna wanaume waliokuwa wamezidi, watakuwa mbele kama kawaida. Wanaume waliokuwa juu watakuwa mbele, kina mama sehemu yenu ikiwa mmejazana sana na joto, na kweli kuna joto kwa sababu mafeni hayafanyi kazi. Kwa tunakuombeni mpungue mpande juu juu kabisa msikiti, tutakuwa sehemu ya nyuma, wanaume mtaachia korido ya kupita kwenda mbele wapo. Kwa hivyo inshallah, naomba tufuate agizo hilo kwa siku ya leo, na tutaanza inshallah.
استووا، أقيموا صفوفكم واعتدلوا وتقاربوا، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. أقيموا صفوفكم وحاذوا بين المناكب والأقدام.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا وذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم الخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله خصنا وفضلنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اليوم يوم العيد وزينة أعيادنا التكبير، فالله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, leo ni siku ya sikukuu na pambo la sikukuu zetu kama hizi ni takbir, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa Waislamu wote duniani. Furaha hii si furaha ya kwamba Ramadhani tumeiaga imekwenda zake, hapana. Ni furaha ya kukamilisha na kutimiza ibada ya siyam ndani ya siku 30 29 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na namna ulivyojitahidi na kujipinda, Allah amekupa taufiki mpaka kufikia leo hii, basi leo una furaha hiyo. Na hii ndiyo aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farahatani, mfungaji ana furaha mbili, farahatun inda fitrihi, furaha ya kwanza wakati anapofungua, na ndio hii ambayo leo tunayo. Tulikuwa tunayo ndogo kila magharibi, lakini hii ni kubwa zaidi na ndio yenye furaha kubwa zaidi kwa sababu ya kutimiza neema hii, neema ya funga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa farahatun inda liqai rabbih, na furaha nyingine pale ambapo tutakutana na Mola wetu mtukufu Allah jalla wa ala. Kumuomba Allah tabaraka wa taala kwa funga hizi tulioifunga na nyinginezo na zijazo insha Allah taala, Allah ajalie katika mizani yetu ya kiyama, tukienda tukafurahi kweli kwa ibada hii tukufu ya funga. Ndugu zangu watukufu waumini, ibada hii ina upekee mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu hapa duniani. Lidhalika qala Allah ta'ala fi alhadith alqudusi aljalil, kullu amalin ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amali zote mwanadamu ni zake isipokuwa funga, hii ni yangu na mimi ndo mlipaji wa ibada hii. Ibada zote ni zake Allah, lakini kile kitendo au kauli ya kuhusisha kwamba hii ni yake, kuna namna pekee, na kile ibada ina upekee wake. Wa maziyatu sawm taharatul qalbi min arradhail wal khaba'ith. Funga inakwenda kusafisha na kuweka sawa na uchafu wote ulioganda katika moyo. Lianna alqalba huwa manatu qabuli al-a'mali, kwa sababu moyo ndio pahala ambapo panakubaliwa matendo ya mja. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah haangalii mavazi yako umevaa nini, haangalii sura yako, lakini anaangalia kwenye moyo kuna nini. Kwa hiyo kwa sababu amali zako ili zikubaliwe unatazama moyo, basi funga imekuwa ni miongoni mwa ibada pekee ambayo inakwenda kurekebisha na kuweka sawa katika eneo hilo, ili kheri iwe nzuri kwa mwanadamu huyu katika maisha yake haya na kwa maisha yajayo akhera. Ndugu zangu watukufu waumini, moyo una maradhi mengi sana. Ulama wa tarbia watuambia kwamba katika maradhi yalikuwa hatari zaidi, yana cheni na mnyororo mkubwa wa kuzaa madhambi mengine kwa wingi, ni maradhul hasad, ni maradhi ya hasad. Haya maradhi ni maradhi makubwa sana. Itoshe tafsiri na taarifu ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anasema al-hasad huwa tamanni zawali ni'mati al-mahsud au al-ghairi ilayka, ni wewe kutamani neema imuondoke yule ambaye unamhusudu, ima ije kwako au ile ikose kabisa neema ile. Hivi ndivyo ilivyo. Anasema falhasadu sifatun dhamima, hasad ni sifa moja mbaya sana, la tatakhallaqu biha illa an-nufus al-maridha. Sifa hiyo mara nyingi hubebwa, hujivisha zile nafsi zenye maradhi.
Ndio mara nyingi huwa na sifa hizo. Walhasadu bawabatul athami, na hasadi ndo geti, mlango, ndo pahala pa kuingilia madhambi yote. Yabdau bilqaribi qabla albaidi, maradhi ya hasadi yaanza kwa mtu wa karibu kabla ya mbali. Mtu wako wa karibu ndo wewe unaanza naye hasadi hapo. Wasadiq qabla aladui, na hasad inaanza kwa rafiki kabla ya adui. Wa baina aljirani wa baina zumala, na baina majirani ndugu nao, na baina hasadi inaanza.
Wala mwingineo. Hayo ndio maeneo ambayo marafiki katika.
Haya ni maelezo ya mwanachuoni mkubwa, tegemeo kubwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na ni mwanachuoni alibobea sana katika ilmu ya tarbia, ilmu nafsi kabobea sana, na hivi ndivyo ambavyo yeye anavyozungumza. Alhasad inaweza ikazaa chuki, kwa sababu umechukia neema kwa mtu, hutaki aipate, unataka uchukue wewe. Sasa utaanza kumchukia, na baada ya kumchukia utaanza kumtengenezea fitna na majungu, alimradi kwamba kile kitu kimuondokee, na mwisho wa siku utakwenda kwenye shiriki, na mwisho wa siku utaamua kuua. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunayashuhudia wazi wazi kwenye sura ambayo tangu inaanza mpaka inamaliza inazungumzia kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, namna alivyofanywa hasadi na ndugu zake kwa baba yao mzee Yaqub alayhi salatu wasalam. Ikhwan, Quran kitabu chetu, neema kwa Allah ametupa sisi, lakini je, twasoma na kuzingatia na kufahamu alikuwa ndani na kuingiza katika matendo yetu? Allah anasema idh qalu, kumbuka waliposema nani? Ikhwatu Yusuf. Idh qalu, waliposema la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin. Walisema hawa, Yusufu huyu, hakika Yusufu huyu hatari. Kwa nini? Anapendwa zaidi kwa baba yetu kuliko sisi, na sisi ni kikundi kikubwa, wao ni 10, Yusufu yeye ni mmoja na ndugu yake Binyamin, sisi 10, lakini huyu anapendwa zaidi kwa baba kuliko sisi. Vipi? Haiwezekani. Sasa kawaida huwa pengine watu wawili au watatu au mmoja kabeba jambo hili, kutokezea akashawishi na wenziwe kwa jambo hili, na wao wakaingia, kama inavyosema Qur'ani, uqtulu Yusufa au tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. Muweni Yusuf kabisa ili msalimike, haya mnayoona nyinyi niyapate, yeye asiyapate, basi muweni Yusuf, hakuna njia nyingine. Baba anampenda sana huyu, na mkiona damu nzito kuliko maji hamwezi kuua, mtupeni ardhi ya mbali kabisa, asiweze kuonekana. Uso wa baba yenu utakuelekeni nyinyi. Baba sasa apendeni baada ya wao, na baadaye nyinyi mtakuja kwa waja wema, wa viumbe wema kwa baba yenu na katika jamii yenu, lakini Yusufu muweni. Hivi ndivyo ambavyo walivyoshawishiana, na Ibilisi ndiye ambaye mrithishaji mkubwa wa gonjwa hili. Gonjwa hili ni gonjwa hatari, limemwenea kila mtu. Si rahisi kumuona mwanachuoni akizini anaheshimu heshima yake kwa nafasi aliyokuwa nayo, akizini ovyo ovyo au akitukana wakunywa ulevi, lakini mwanachuoni msomi, gonjwa hili kalla ma yanfuk, ni gonjwa ambalo limetawala, na miongoni mwa sababu ya hali Waislamu waliokuwa leo duniani basi ni gonjwa la hasad. Tumelirithi huko nyuma, tulifanyia kazi kama walivyofeli Ahlulkitabi, na sisi tunaelekea huko. Ya Rabbi, tuepushe tusifeli. Na hayo ndio mazuri kama sisi tunaelekea huko. Kwa hiyo hawa wakafanya hayo na wakatimiza azma yao kama ambavyo sura imezungumza. Angalieni Waislamu, sura hii tunapoletewa na kusoma unajifunza kitu gani? Si kwamba unapita kama kisukisa tu kwenda zako, la, unaondoka na kitu gani? Qala Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, anasema Imam Shafi'i, kullu al-adawati qad turja mawaddatuha, kila uadui huenda baadaye tunatarajia kuondoka uadui yakaja mapenzi, tunatarajia hivyo. Illa adawatu man adaka min alhasad, isipokuwa uadui yule ambaye anayekufanya wewe kwa sababu ya hasadi. Maradhi haya anasema wadui aina hii hautoki. Maradhi yote au wadui yote kinyume na hasad, inawezekana ifika pahala mambo kakaa sawa, lakini hasad, maradhi ya hasad au adui ya hasadi, huu ni vigumu sana kuweza kuondoka. Ndugu zangu watukufu wa Islam, alhasad tahliqu din, husda Husda inaivua, inaiondosha kabisa dini. Tahliku dini, halaka ni kunyoa. Kwa hivyo dini inamuondoka mtu kama vile ambavyo unavyotoa nywele kwa kunyoa, sio kupunguza, unanyoa nywele, dini yako inaondoka kwa sababu ya maradhi ya hasad. Hadith Zubair ibn al-Awam, Imam Ahmad na Tirmidhi wa Hasan al-Albani anasema, dabba ilaykum da'ul umam qablakum, nyinyi mmetambaliwa, mmejiwa chini chini na maradhi ya mataifa au nyumati kwa kabla yenu. Alhasad walbaghdha, husda na chuki, hiya alhaliqa, haya ni maradhi ambayo yananyoa. La aqulu tahliku ashara, sisemi kwamba yananyoa nywele kuondosha nywele zote kichwani, la, walakin tahliku dini, lakini haya maradhi yananyoa dini, yanaivua dini. Kama unavyonyoa nywele zikaondoka, basi ndivyo dini inavyoondoka katika maisha ya wanadamu kwa sababu ya maradhi haya hasad. Wazala al-Imam al-Bayhaqi fi riwayati, Bayhaqi akaongeza katika riwaya yake, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mkononi mwake, la tu'minu hatta tahabu, hamuamini mpaka mpendane. Hatuna imani mpaka tupendane. Mapenzi yakiwa hamna, sharti ya imani imekosekana. Imani iko sisi ni mtihani. Afala unabbiukum bi amrin idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nikuelezeni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, enezeni amani baina yenu, acheni majungu ili amani ipatikane. Acha fitna, acha kusengenya, acha kutengeneza jambo kwa ajili ya kumdhuru mwenzio. Tengenezeni amani, mpe amani mwenzio. Hii ndio dini na ndivyo inatuelekeza. Qala Allah Ta'ala fi sura al-Baqara al-aya raqam 100 baada 9, katika aya nambari 109 sura al-Baqara anasema, wadda kathirun min ahli kitabi, wanatamani sana wengi miongoni mwa watu wa kitabu, law yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, laiti kama wanaweza nyinyi Waislamu wakurejesheni baada ya imani yenu hiyo muwe makafiri. Hawa wanayafanya kwa sababu gani? Hasadan min anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Hii ni kwa sababu ya hasadi iliyokuwa ndani ya nyoyo zao baada ya kubainikiwa na haki. Si kwamba wajui, wanaijua haki, lakini hasad, kwa nini iwe kwa huyu? Kwa nini wapate hawa? Kwa hiyo hilo ndio limefanya wao hivyo, na wanatamani jambo hilo liwe. Qala Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, anasema Uthaymeen katika aya hii, katika tafsiri yake, al-aya tadullu ala tahrimi al-hasad. Aya hii inaonyesha wazi juu ya uharamu wa hasad. Ni haramu Waislamu kuhusudiana, ni katika maradhi hatari ambayo yanamaliza na kuondosha katika nafsi ya mwanadamu imani yake. Hadithi ambayo inazungumza Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu ndani ya Sahih Bukhari, Muslim na Nasai, anasema al-ithnan la yajtami'an fi qalbi abdin al-iman wal hasad, mambo mawili hayawezi kukusanyika kwenye moyo wa mja, imani na hasad ikawepo hapo. Vitu viwili hivi havikai pamoja. Ikitawala hasadi, manake imani imepondoka. Kama imani ipo, kwa nini yafanya haya? Huamini kadari ya Allah wewe? Allah ndio mwenyewe, ndio mwamuzi, uamini hilo. Ina maana ukifika pale unahusudu, wewe huamini hilo, na hilo ni hatari ndugu zangu wa Kiislamu, ni hatari kweli kweli. Haya maradhi tumeyabeba leo sisi tunayo Waislamu. Fikiria, anaweza akainuka Muislamu leo akazungumza kitu ukasema huyu mwanachuoni amesoma na mama anatambua kweli, au anasema nini anakusudia? Hawa wanaofungua mfano mwanzo au wanaofunga mwanzo, huu mwezi unaitwa mwezi wa kimataifa, huu mwezi huu ni uzushi, ni bid'a, jambo hili halipo, ni wao tu. Na mwisho wa siku lugha inakuja wazi wazi, wao wanaishi kwa kalenda. Jamani, haya tunayo Waislamu, tunafanyana sisi kwa sisi. Ndani ya safu yetu tumekithiri maradhi haya, nje ya safu yetu tumekithiri maradhi haya. Waislamu tunaelekea wapi? Tunakwenda wapi? Shekhe, tunaondoka muda si mrefu, tunakwenda chini ya kaburi. Ikiwa umeshindwa dini ya Allah kuitetea, basi Muislamu usiwe sababu dini ya Allah kuivunja au kusababisha madhara Uislamu. Umeshindwa kutetea Uislamu, shekhe, neutral, bakia serious, kimya, lakini usifanye mambo ya kuharibu dini nini uingie kwenye hilaki ambayo huna lazima kuingia? Yamekushinda haya basi haya, acha haya, haya usiyafanye. Kwa nini hivyo Waislamu? Hadithi inasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungeni. Hadithi hii wanazuoni wanazungumza. Nenda kitabu ambacho ni maarufu kwa Waislamu wengi duniani, maarufu kwa wanachuoni wengi, hata kwa watu wa kawaida. Wanasema katika hadithi, dhahaba jamhurul ulama, wamekwenda kundi la wanachuoni. Nani hao wanaokusudiwa hapa? Imam Malik, Abu Hanifa na Imamu ukimwacha Imam Shafi, Imam Malik, Ahmad na Abu Hanifa, hawa watatu na wengine waliofuata, lakini hawa kwa wanachuoni wa karne matabi ambao wameishi na maswahaba hawa wanasemaje, ambao wameishi karne hiyo, karne bora bora kuliko sisi tulivyo sasa hivi. Wanasema nini hawa? Idha raa alhilala ahlu baladin, ikiwa mwezi utaonekana na nchi fulani au mji fulani, wajaba siyam, ni lazima kufunga ala jamii biladi, miji mingine tulibakia. Kauli wanachuoni ipo na inajulikana, ni jamhuri ya wanazuoni. Leo wewe uinuke kauli kama hizi zifumbie macho, useme huu mwezi unaenda kwa kalenda, hawa mwezi wa kimataifa ni uzushi. Muislamu tuwe na insafu, tusababishe magomvi kwa Waislamu, tuzungumze kwa uadilifu, na hii ndio mafanikio ya mja, kishindo kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, hasad ni maradhi hatari sana ambayo yameenea kwetu sisi na anayesababisha magomvi baina yetu sisi. Jamii haielewani. Ukiona pahala watu mpaka panasababisha mchafuko, mpaka kushtakiana, kutaka kuuana, sababu kubwa ni hili gonjwa la hasadi. Hii ni cheni na ni mnyororo ambao unazaa madhambi mengi sana. Angalia familia za Kiislamu zilivyo, watu wanavyoishi. Tunafunga siku zote, lakini bado tumekithiri mabala haya tunayo. Watu wa familia moja, jamii moja, Amina mtoto wa Amina mwingine hawaelewani, hakadha. Tunaelekea wapi? Ni hatari kubwa sana kwa Uislamu. Katika mambo ambayo yanapelekea mja dua yake akiinua haijibiwi, haina majibu yaliyokuwa sahihi, atabaki kama alivyo. Miongoni mwao ni kule kula haramu, lakini mtu ambaye amekithiri kufanya kusengenya na kufanya ghiba kwa wenzi wao, lakini kadhalika mtu ambaye fi qalbihi alghil walhasad, kwenye moyo wake kuna maradhi ya ghil, ana choyo, ana chuki ndani ya moyo wake, na ana hasad kwa Waislamu au kwa ndugu zake katika jamii. Mambo haya yakiwepo, wallahi hatuwezi kufanikiwa, ndugu zangu watukufu Waislamu. Ndugu zangu katika imani, namalizia hotuba yangu kwa kusema kwamba tamtazu a'yaduna birrabbaniya wal insaniya, sisi sherehe zetu zinakuwa tofauti na sherehe nyingine ambazo za Kiislamu kwa vitu vikuu viwili. Kwanza, arabbania, tunapofanya sherehe furaha yetu sisi ina mpaka, hatufurahi nje ya sheria ambayo Mungu ametuwekea. Hatuwezi kuwa na furaha tukamwasi Mola mtukufu, tuna furaha kwa kumtukuza yeye Allah. Ndio maana baada ya funga tumeingia kwenye furaha, baada ya nguzo ya ibada ya hija na funga naenda kwenye furaha, kuonyesha kwamba hivi ndivyo ilivyo. Sisi tusherekea kwa mipaka, hatusherekei kwa kumwasi. Kwa hiyo kumuona Muislamu anatangaza siku ya Idi kwamba atakuwa na club, atakuwa na bar, atakuwa sudanini na atakuwa na muziki na kadha wa kadha kwa ajili ya kusherehekea Eid al-Fitri. Hizi sherehe za Kiislamu tunaiga mila za Kinasara na Kiyahudi, ni kosa kubwa Uislamu. Tena wewe usifanye, usimunge mkono mtu kwa jambo hilo, usifurahie hata kidogo, bali wewe kuwa mbali na jambo hilo kabisa, itakuwa ni sababu ya wewe kuifanya. Lakini kadhalika tamtazu bil insania, sherehe zetu sisi zinakuwa tofauti na sherehe nyingine kwa ubinadamu na utu. Uislamu hautaki mimi, sisi. Kwa hivyo tunatakiwa tusherekee kwa pamoja na kwa furaha pamoja. Ndio maana tukafaradhishiwa zakatul fitri kabla ya kuja kuswali, tutoe kuwapa wale wanyonge na wao wajisikie kuwa na furaha kubwa katika siku ya leo. Wana haja, lakini leo wawe na furaha kubwa. Wewe Muislamu, toa kile ambacho kimezidi kwa siku ile, sio tajiri kwa siku ile, mpe na mwenzio nawe awe na furaha. Mbali na hilo sasa, tukiishi katika jamii yetu hivi sasa, lazima tutembeleane jamaa, Tupendane, tuzawadiane na mfano kama huo. Haya ndio mambo ambayo yanahusu Uislamu wetu. Tahadhari kwetu ndugu zangu, leo tuna bado ndugu zetu bado wameendelea kufunga, tashtiti isiwepo hata kidogo. Kula kwa njia ambayo humtii mwenzio hamasa na hamu ya kula, au akaona kama unamrejea. Kula sehemu ambayo itakuwa ni faragha ambayo yeye atakuwa kuoni, kwa sababu mwenzio kafunga na anaamini kwamba yuko sahihi. Kwa hiyo muheshimu. Hatujui wa inna au iyyakum la ala hudan au dhalalin mubin, tupate jitihada. Kwa hivyo tuishi katika maisha hayo ili tufanikiwe radhi za Allah tabaraka wa taala.
Ili tupate pepo yake Allah jalla wa ala.
Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbi najina min adh-dhulumati ila nur birahmatika ya arhamar rahimin. Kullu amin wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minni wa minkum salih al-a'mal.